Wadau wa bonde la mto Zigi mkoani Tanga wameiomba serikali kuharakisha ujenzi wa kituo cha polisi katika hifadhi ya msitu wa Amani ili kuimarisha ulinzi na kuzuia uharibifu wa mazingira katika chanzo cha maji unaofanywa na wachimbaji haramu wa madini. Hassan Hashim anaarifu zaidi.
Hiyo wametoa wakati wakijadili matokeo ya utafiti wa mahusiano ya kijinsia kuhusu uharibifu wa mazingira katika bonde la mto Zigi unaotokana na shughuli za kilimo na uchimbaji madini. Wamesema juhudi za makusudi zinahitajika katika utoaji wa elimu kwa jamii pamoja na kupatiwa shughuli mbadala za kuingiza kipato ili kulinda chanzo hicho, huku wakitoa lawama kwa Wizara ya Madini kwa kuidhinisha vibali vya uchimbaji bila kuzishirikisha sekta nyingine.
Katika msitu ambayo imebaki duniani yenye bayoanuai, milima ya Usambara Mashariki na milima ya Tala Mashariki ni mojawapo ya maeneo haya dunia yanatambulika. Ni jambo la msingi wenzetu wa Wizara ya Madini wakaona kwamba wasiweze tena kutoa zile leseni za wanazoziita primary mining license.
Kuna mambo mengi ambayo yanatakiwa yashughulikiwe, ikiwemo hayo ya jinsia, yakiwemo mambo ya mpangilio wa vijiji pamoja na usajili wa vitongoji. Kwa mfano, ukiangalia swala la madini, iko sheria ya madini ambayo inatumika, na wakati mwingine watu wa madini wanasema sheria yao iko juu ya sheria zote. Kama mahali patapatikana madini, maana sheria nyingine zote zimekufa.
Kwa upande wake, afisa madini mkazi Zefania Nsungi amesema kabla ya kutoa leseni ya uchimbaji lazima mwombaji apate ridhaa ya maandishi kutoka mamlaka husika pamoja na kuandaa mpango wa utunzaji wa mazingira.
Sheria ya madini ya mwaka 2010 inamtaka mmiliki wa leseni ndogo ya uchimbaji kuandaa mpango wa utunzaji wa mazingira.
Awali akiwasilisha matokeo ya utafiti huo, mtaalamu kutoka kampuni ya Action for Development Society Pitio Ndeshumba amesema madhumuni ya utafiti huo ni kuibua vipaumbele hususan athari za mazingira na ushiriki wa jinsia katika mradi huo.
Ilikuwa ni kuibua vipaumbele, mawazo ya jamii na uelewa wa jamii kuhusiana na mahusiano ya kijinsia na jinsi gani yanavyoleta athari katika utekelezaji wa shughuli mbalimbali za maendeleo na hasa hasa katika hifadhi ya mazingira na athari ambazo wanazipata.
Nikiripoti kutoka Tanga ni Hassan Hashim wa Channel 10.